Ndege ya shirika la Air Asia iliyokuwa ikisafiri kutoka Kuala Lumpur kuelekea katika mji wa Tawau nchini Malaysia imelazimika kutua kwa dharura baada ya nyoka kuonekana ndani ya ndege hiyo. Katika tukio hilo ambalo ni nadra kutokea, nyoka huyo alionwa na abiria akiwa anatembea ndani ya plastiki ang'avu ndani ya ndege, ambako rubani alipopata taarifa alilazimika kukatisha safari na kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa Kuching nchini humo. Sasa hii ni moja ya story ambayo imepita sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kupitia hapa Mandai TV nimeamua kusogezea ili ujue ni kwa namna gani ambavyo dunia inaenda na ni kwa namna gani ambavyo dunia imekuwa na matukio mengi ya kustaajabisha, pengine tunaona yana kasi mara kwa mara. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification ambazo zinakuwa zinapita hapa muda na wakati wote, kwa sababu hapa ndipo sehemu pekee au chimbo pekee ambalo wewe unapata kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikuage tu nikwambie kesho napo ni siku, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.